Jina lako.
Ndio Bwana.
Ombi letu Baba ni kwamba tutembee pamoja na wewe. Ombi letu Baba ni kwamba tukaweze kupata mwisho mzuri. Ombi letu ni kwamba usiku na mchana tuwe na muda ya kulitafakari neno lako. Baba, asante kwa dakika na muda kama huu ambao umetujalia kuwa mbele zako kukuabudu na kukutukuza, maana lengo lako kutuumba ni kwamba tukaweze kukuabudu. Kuwa kwetu mahali hapa Baba, hatuna kazi nyingine isipokuwa kuliinua na kulihimidi jina lako.
Yes, Lord.
Asante Baba, nimesimama hapa kama chombo mbele ya watu wako uliowaumba. Unajua shauku na kilio cha moyo ya kila mmoja. Baba, nitumie sawasawa na mapenzi yako.
Yes, Lord.
Wacha neno likaponye maisha ya mtu. Wacha neno likarejeshe tumaini katika maisha ya mtu. Wacha neno likafungue mtu mahali pale. Wacha neno likarejeshe furaha katika maisha ya mtu. Baba, uhimidiwe na utukuke. Tutakapoona mwisho, sifa na utukufu zitakurudia.
Yes, Lord.
Tukuka Baba na utawale, kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kushukuru.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya wapendwa.
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mwema
God is good
kila siku na kila saa,
every day and every time,
kila dakika na kila muda.
every minute and every time.
Anastahili heshima,
He's supposed to be praised.
anastahili kuinuliwa,
He's supposed to be worshipped.
anastahili kuhimidiwa,
He's supposed to be bowed down to.
anastahili sifa zote.
He deserves all the praise.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
I thank God for this day.
Kwa wale hawanijue, naitwa Mama Micheline.
For those that don't know me, my name is Mama Micheline.
Nampenda Yesu maana ni mwema katika maisha yangu.
I love God because He's good in my life.
Siku ya leo tunaenda kujadiliana neno la Mungu.
Today we're going to listen to the Word of God.
Tunaenda kuongea kuhusu faida ya kumwamini, faida ya kuamini kufa na kufufuka kwa Yesu.
We're going to talk about the benefit of believing in the death and the resurrection of Jesus.
Watu wengi wako na matatizo kwa sababu hawaelewi kufa na kufufuka kwa Yesu.
So many people have problems because they don't understand the death and the resurrection of Jesus.
Wanasikia tu watu wakiongelea Yesu alikufa na akafufuka.
They just hear people talking about Jesus dying and resurrecting.
Wanahubiriwa tu Yesu alikufa na akafufuka.
They just get preached to that Jesus died and resurrected.
Lakini katika maisha yao ni kama hawaoni ile matunda ya kule kufa na kufufuka kwa Yesu.
But in their lives, it's like they don't see the fruit of the dying and the resurrection of Jesus.
Na ndio niko hapa kutia mtu moyo.
And that's why I'm here to encourage someone.
Tumekuwa katika kipindi cha Pasaka
We have been in this Easter holiday
ambao tukikumbuka kufa na kufufuka kwa Yesu,
that we have been remembering the death and the resurrection of Jesus,
ambao tukikumbuka kazi ambayo Yesu aliyofanya pale msalabani.
that we have been remembering the work that Jesus did on the cross.
Ikiwa mimi na wewe tunaheshimiwa siku ya leo,
If you and I were being respected today,
ikiwa mimi na wewe tunaonekana kama ni watu wako na value,
if you and I are being respected and seen as we have value in this world, it's because of the work that Jesus did on the cross.
ni kwa sababu ya kazi ambayo Yesu aliyofanya msalabani. Kwa hivyo nilipokuwa nasoma maandiko, nilikuwa naendelea kuangalia faida ambayo tulizipata wakati Yesu alifufuka.
While I was reading the word, I kept looking at the benefits that we got when Jesus resurrected.
Na nataka tuweze kusoma katika kitabu cha Mathayo.
And I want us to read in the book of Matthew.
Tutasoma Mathayo 28,
We're going to read Matthew 28,
tutasoma 5 mpaka 10, na Mungu ataenda kutubariki.
5 to 10. And God is going to bless us.
Na nitasoma katika jina la Yesu.
And I'm going to read in the mighty name of Jesus.
Mathayo 28,
Matthew 28, 5 to 10.
5 mpaka 10. Maandiko inasema hivi: Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope nyinyi, kwa maana najua ya kwamba mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
And the word says,
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona.
Aya, nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, "Salamu." Wakakaribia, wakashika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona."
Amen.
Amen.
Matthew chapter 28, 5 to 10, and I read, And the angel answered and said unto women, Fear not ye, for I know that ye seek Jesus, which was crucified. He is not here, he is risen as he said. Come, see the place where the Lord lay, and go quickly and tell his disciples, and he is risen from the dead. And behold, he go before you in Galilee, there shall ye see him. I have told you. And they departed quickly and sculpted through fear and joy, and did run bring his disciples word. And as they went to tell his disciples, behold, Jesus met them, saying, All hail. And they came and held him by feet and worshipped him. Then said unto them, Be not afraid. Go tell my brethren that go into Galilee, and there shall they see me. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Kama vile nilivyotangulia kusema kwanza,
Just like I had said before,
tunataka kuangalia faida ambazo tunazipata
we want to look at the benefits that we get
kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu.
through the death and resurrection of Jesus.
Faida ni nyingi sana, lakini kuna machache tu ambayo niliweza kuchambua ambayo yataweza kutusaidia, ambayo yatatusaidia zaidi kuamini.
There are so many benefits, but there's just a few of them that I read that they're going to help us, that they're also going to help us believe.
Katika Ukristo wetu kuna mambo ambayo tunayapokea ikiwa tu tunaamini.
We as Christians, there are things that we receive only if we believe.
Kuna faida tu ambayo tunapokea kutoka kwa Yesu
There are so many benefits that we get from Jesus only if we believe.
ikiwa tu tunaamini. Maana kama haujaamini ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka,
Because if you don't believe that Jesus died and resurrected,
itakuwa ngumu kupokea miujiza ambayo inatokana na kazi aliyoifanya.
it's going to be hard for you to receive the blessings that come from what he did.
Maandiko yanasema jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtuma mwanawe wa pekee
The word says, as Jesus loved the world and gave his only son
ili kusiwe hata mmoja ambaye atapotea,
so that no one is going to be lost,
ili tukaweze kupata uzima wa milele.
so that we may get eternal life.
Faida ambayo tuliipata katika kufa na kufufuka kwa Yesu,
The benefit that we got from the death and the resurrection of Jesus, we received eternal life.
tumepokea uzima wa milele. Ikiwa unaamini ya kuwa Yesu alikufa na alifufuka,
If you believe that Jesus died and he resurrected, know that you're not going to be lost.
jua hautaenda kupotea, jua hautaenda kuangamia,
Know that you're not going to die.
jua hautahangaika, utakuwa na uzima wa milele.
Know that you're not going to struggle. You're going to have eternal life.
Kwa hivyo kama Wakristo ni vizuri tuweze kuamini ya kuwa Yesu alikufa na akafufuka, na kupitia kufa na kufufuka kwake tutapata uzima wa milele.
So as Christians, it's important for us to believe that Jesus died and he resurrected. And through his death and his resurrection, we're going to get eternal life.
Kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu pia tulirejeshewa ahadi ambazo zilikuwa zimepotea.
Through his death and his resurrection, we also got to get the hope that was lost.
Unaposoma katika Waefeso 2:12 na 13
When you read in Ephesians 2, 12 to 13,
utaona ya kuwa maandiko yanasema
you're going to see that the Bible says,
hapo kitambo tulikuwa mbali,
a while ago we were far.
hapo kitambo tulikuwa watu ambao hawana maana,
A while ago we were people that could not be respected.
hapo kitambo tulikuwa ni watu ambao tungeweza kufikia ahadi zetu,
A while ago we were people that could not reach to our goal.
hapo kitambo tulikuwa watu ambao wamefungwa,
A while ago we were people that had been tied.
hapo kitambo tulikuwa watu ambao tulikuwa tumelemewa na mizigo mizito.
A while ago we were people that had so many burdens.
Lakini kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu
But through the resurrection and the death of Jesus, it was returned to us.
tulirejeshewa ahadi zetu ambazo zilizopotea,
The promises that had been lost,
furaha yetu ambayo iliyopotea,
the happiness that had been lost, the health that had been lost,
afya ambayo ilipotea, mali yako ambayo ilipotea, amani ambayo ilipotea katika maisha yako,
the wealth that had been lost, the peace that had been lost in your life, it was given back unto To us.
tulirejeshewa. Maana wakati Yesu alifufuka, alishuka kuzimu na akachukua kifunguo cha mamlaka.
Because when Jesus resurrected, he went to hell and he took the key of power.
Na alipochukua kifunguo alimpatia Peter.
And when he took the key, he gave it to Peter.
Na Peter ni wewe, Peter ni mimi, Peter ni yule ndugu anayenisikiliza pale.
And you are Peter. I am Peter. Peter is somebody else that's listening to me.
Na akamwambia Peter,
And he gave it to Peter and said,
utakachokifunga duniani
whatever you're going to tie in the world is going to be tied in heaven.
kitafungwa pia mbinguni, na chochote ambacho utafungua kitafunguliwa.
And whatever you're going to open, it's going to be open.
Hayo yanatendeka kwa yule ambaye anaamini.
That only happens for those that believe.
Because kama huamini ya kuwa
Because if you don't believe
uko na uwezo ya kufunga na kufungua,
that you have the power to close and to open,
mambo yanaweza kuwa yanaenda vibaya, shida zinaweza kuwa zinakusumbua, matatizo yanaweza kuwa kando yako,
so many things might be going wrong in your life. There's going to be a lot of problems around your life. There's going to be a lot of problems next to you.
na hautajua kama una kifunguo, hautajua kama una uweza.
And you're not going to know that you have the key. You're not going to know that you have the power.
Lakini unapoamini, unapojua ile kazi Yesu alifanya, utajua ya kuwa uko na kifunguo cha kufungua baraka zako, cha kufungua amani iliyopotea, cha kufungua furaha iliyopotea, cha kufungua vifungo na laana za familia ambazo zinatesa watu wasimwabudu Mungu.
But when you believe, when you know the work that Jesus did, you're going to know that you have the key to open your blessings, to open the peace that had been lost, to open the happiness that had been lost, to open all the curses from your family that had made a lot of people to struggle not to believe in God.
Ikiwa watu wengine wako na uzito ya kumwabudu Mungu,
If a lot of people have the burden to believe in God,
ni kwa sababu ya zile mila na desturi,
it's because of all those cultures that they believe in.
ni kwa sababu ya zile vifungo, wanashinda kutoka ndani.
It's because of the ties. They're not able to come from it.
Yesu ameshalipa gharama, lakini sababu ya kutokuamini kwao bado wamefungwa, bado wanateswa, bado wanahangaika, japo wako na kifunguo kwa mikono, akiwasaidie kwa kazi yoyote, maana hawajaamini, maana hawajajua ile kazi Yesu alifanya.
Jesus already paid the price. But because you're not believing it, they're still tied. They're still suffering. They're still suffering. Even though they still have the key, it's not helping them in anything. Because they did not believe. Because they did not know the work that Jesus did.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Kuna maana na kuna furaha kubwa
There's an importance and there's very great happiness to believe and to know the work that Jesus did on the cross.
kuamini na kujua kazi Yesu aliyoifanya. Faida nyingine ya kuamini kufa na kufufuka kwa Yesu,
Another benefit of believing in the death and the resurrection of Jesus,
inatupatia uwezo wa kuitwa wana.
it gives us the hope of being called sons.
Hapo zamani, kama vile nimesema,
In the back, like I had said, we were slaves.
tulikuwa watumwa, tulikuwa tumeshikwa mateka,
We were taken as slaves.
tulikuwa tumefungwa, hatukuwa na uwezo wowote, hatukuwa na nguvu ya kuweza kutambua kitu chochote,
We had been tied. We did not have any power. We did not have any strength to know something.
hatukuwa na uwezo ya kutafuta wala kufikia zile vitu zetu ambazo zilikuwa mbele yetu,
We did not have the power to get to our things that were in front of us because we were tied.
kwa sababu tulikuwa tumefungwa. Lakini kufa na kufufuka kwa Yesu kulitupatia uwezo wa kuitwa wana.
But the death and the resurrection of Jesus, it gave us a power to be called children.
Wakati mtu anaitwa mwana,
When you're being called a child,
maisha yake iko huru.
your life is free.
Wakati mtu anaitwa mwana, maisha yake sio ya kusumbuka.
When you're called a child, your life, you're not going to suffer.
Wakati mtu anaitwa mwana, maisha yake haina wasiwasi.
When you're called a child, you don't have any problems.
Kuna wakati nilihubiri hapa
There's a time that I preached here
kuhusu maisha ya mtoto
about the life of a child.
na nikaleta mfano,
And I did give you an example.
nikaambia watu
I told people
kuna filme moja
there's a certain movie
ambayo inakuwa inaonyeshwa huko Kongo.
that's always shown in Congo.
Wakati vita ya Kongo ilianza, kuna mama alikuwa anakimbia,
When the fighting started, there's a woman that was running.
alipigwa risasi akaanguka.
She had been shot and she fell.
Na wakati alianguka alikuwa na mtoto.
And when she fell, she had a child.
Mtoto alitoa matiti akaanza kunyonya.
The child was able to take the breast and start breastfeeding.
Yule mtoto hakuwa anajua kama mama yake amekufa.
That child, they did not know that their mom had died.
Yule mtoto yeye alijua ako safe, ako salama mahali pale.
That child, They knew that they were safe at that place.
Yeye alikuwa anajua kuwa chakula yake iko pale.
They knew that their food is right there.
Hakuwa anajua kama huyu mama amelala chini ameshakufa.
They did not know that this woman was laying down was dead.
Yeye alijua tu atanyonya na atakuwa salama.
They knew that they could breastfeed and they'll be okay.
Na ndio hapo nilisema maisha ya mtoto
And that's why I said the life of a child, it's a very free life.
ni maisha ambayo iko uhuru. Ikiwa unajua ulipewa uwezo wa kuitwa mwana,
If you know that you were given an opportunity to be called a child,
utajua ya kuwa uko uhuru mbele ya Mungu.
you will know that you're free before God.
Maisha yako haitakuwa ya kuhangaika.
Your life is not going to be of suffering.
Maisha yako haitakuwa ya kusumbuka.
Your life is not going to be of struggling.
Hautaamuka ukijiuliza utakula nini.
You're not going to wake up and ask yourself, what am I going to eat?
Hautaamuka ukijiuliza nitavaa nini.
You're not going to wake up and ask yourself, what am I going to wear?
Hautaamuka ukijiuliza leo itakuwa aje.
You're not going to ask yourself, how's today going to be?
Maana utajua mimi ni mwana.
Because you're going to know that I'm a child.
Maana utajua yale unahitaji
That you're going to know that whatever you need, God is going to work for it.
Baba atashughulikia. Hiyo ndiyo maisha ambayo Wakristo tunafaa kuishi.
That's the life that we need to live as Christians.
Sababu kufa na kufufuka kwa Yesu
Because the death and the resurrection of Jesus,
kulitupa uweza wa kuitwa wana.
it gave us the power to be called children.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise be to God.
Tunapasha kuishi maisha ya uhuru.
We need to live a life where we're free.
Tujue Baba yuko anashughulika.
We need to know that God is working for us.
Ikiwa sina kazi, Baba atashughulika.
If I don't have a job, God is working for it.
Ikiwa sina chakula, Baba atashughulika.
If I don't have food, God is working for it.
Ikiwa sina mavazi, Baba atashughulika.
If I don't have clothes, God is working for it.
Maana ni yeye anavika ndege za angani.
Because he's the one who dresses the birds.
Ukiona ndege wanapendeza,
When you see the birds looking good, if you see the birds looking beautiful, if you see the flowers looking beautiful, that's the work that Jesus is doing.
ukiona ndege wanarembeka, ukiona maua inakaa vizuri, hiyo ni kazi ambayo Yesu yuko anafanya. Na ikiwa anaifanya kwa hivi viumbe ambao aliumba,
And if he's doing this for these people that he made,
kwako wewe je?
how is he going to do for you?
Kwako wewe ambao ni mwana,
What is he going to do for you as his child?
kwako wewe ambao ni mtoto wa nyumba,
What is he going to do for you as a child of the house?
ukiwa unaamini maisha yako yatakuwa mazuri zaidi kuliko ya ndege wa angani.
When you believe, your life is going to be a good life because of instead of the birds.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuamini,
There's an importance of believing.
sio kuitwa tu Mkristo, lakini kuamini, kuamini kazi ya msalaba, kuamini kifo na kufufuka kwa Yesu,
Not just being called a Christian, but just believing. Believing the work of the cross. Believing in the death and the resurrection of Jesus.
kuamini mateso ambayo Yesu aliyopitia.
Believing the suffering that Jesus went through.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Faida nyingine ambayo tunapata kuhusu kifo, kufa na kufufuka kwa Yesu,
Another benefit that we get from the death and the resurrection of Jesus,
ilitupatia ondoleo la dhambi.
it helps us get the removal of sin.
Kufa na kufufuka kwa Yesu
The death and the resurrection of Jesus,
kulitusaidia kuondolewa dhambi zetu.
it enabled us for our sins to be taken away.
Tunapokumbuka Yesu alipokuwa pale msalabani na wale wezi wawili,
When we remember when Jesus was at the cross with the two thieves,
huyu mwizi mmoja alikuwa anamdhihaki Yesu.
one of the thieves was talking about Jesus.
Alikuwa anasema, wewe ulisema uko mwana wa Mungu.
He was saying that you said you're a child of God.
Wewe ulikuwa unasema wewe ni Mungu.
You say that you're God.
Na wakati uko pale kwa msalaba, kama uko na uwezo ujiokoe, uniokoe na mimi.
And when you're on the cross, if you have the power, save yourself and save me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Lakini huyu mwizi mwingine alikuwa pande hii ya pili,
But this other thief that was on the other side, he knew that him being on the cross, him suffering on the cross,
alitambua ya kuwa kuwa kwake pale msalabani, kuteseka kwake pale msalabani ni kwa sababu ya kazi yeye aliyoifanya, ni kwa sababu ya malipo ya kazi ambayo aliifanya.
it's because of what he did. It's because of the payment of what he did.
Alijua alistahili kuteseka vile,
He knew that he deserved being there.
na akamwambia yule mwingine, jua ya kuwa sisi kuwa kwetu hapa tunastahili, lakini huyu hakufanya chochote.
And he told the other one, know that we being here, we deserve to be here. But this one, he did not do anything wrong.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Na Yesu aliposikia huyo mtu aliposema,
And when Jesus heard him say that, he told him, at time like this, you're going to be with me in the New Jerusalem.
alimwambia wakati kama huu utakuwa pamoja nami katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise be to God, church.
Ombi letu ni kwamba tukamwambie Mungu atukumbuke,
Our prayer is to tell God to remember us,
atufungue Katika ile mizigo ya dhambi,
So that he may open us from the burden of sin.
atufungue katika ile matatizo ambayo imetulemea,
So that he may open us from the problems that we have.
atufungue katika yale mambo mazito ambayo yanatushinda,
So that he may open us from all the big problems that we have.
kwa sababu kama wanadamu, kuna wakati Paulo alisema anatamani kutenda mema,
Because as human beings, there's a time that Paul said he wishes to do good, but he just finds himself doing the wrong thing.
lakini anajipata ametenda tu mabaya, kwa sababu mwili ni dhaifu, kwa sababu duniani mahali tunaishi
Because our bodies are weak. Because in the world where we live in, there's a lot of problems.
kuna matatizo mengi, kuna shida nyingi.
There's a lot of problems.
Kwa hivyo kila wakati tunajikuta tumefanya dhambi, lakini kupitia kufa na kufufuka kwa Yesu tulikuwa tumesamehewa dhambi zetu zote.
So every time we find ourselves sinning, but through the death and the resurrection of Jesus, we have been forgiven all our sins.
Ukiwa unaamini ya kuwa ulisamehewa, hautaanza kujihukumu, hautajihukumu, hautajihukumu kwa jambo lolote.
If you believe that you have been forgiven, you're not going to start, you're not going to judge yourself for anything.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Najua Swahili ni ngumu kidogo. Kuna maneno mengine ya Swahili naitafuta ile inaonekana kuwa simple, lakini siipati. Na naamini Mungu atasaidia mkalimani wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Neema ya Bwana ikutoshe.
Amen.
Wakati tunaamini ya kuwa Yesu alitusamehe, hatutaanza kujihukumu.
When we believe that Jesus forgave us, we're not going to judge ourselves.
Kuna watu wanaishi
There are people that live,
kabla hata watu wengine wawahukumu,
even before other people judge them, they start judging themselves.
wao wenyewe wanajihukumu kila siku.
Every day, this person does not have any peace.
Huyu mtu hana na amani, anasema mimi sifai, anasema mimi sistahili,
They keep saying that I'm not supposed to be here. They keep saying I'm not supposed to be here.
mimi ni mwenye dhambi.
I am a sinner.
Hiyo kazi ambayo uko nafanya, Yesu aliifanya tayari pale msalabani.
That work that you're doing, Jesus already did that on the cross.
Alipokuwa pale msalabani, alipopitia ule uchungu, alielewa ya kuwa tunateseka kama wanadamu, na akamwambia Mungu, Baba uwasamehe, maana wajue kile wanafanya.
When he was on the cross, when he was going through that pain, he understood that we suffer as human beings. And he told God, God, forgive them because they do not know what they're doing.
Alimwambia Mungu atusamehe sababu alielewa ule uchungu anapitia ndiyo uchungu sisi tunapitia.
He told God to forgive us because he understood that the pain that he's going through is the pain that we're going through.
Maana hapo awali
Because before, we were not able to get to Jesus.
hatungeweza kumfikia Yesu, ilibidi tupitie watu ili waweze kutuombea.
We had to pass through other people so that they can pay for us.
Ilibidi ukifanya dhambi
It used to be that if you sin, you're going to look for a cow, you're going to look for a goat,
uanze kutafuta ng'ombe, uanze kutafuta mbuzi, vitu mingi juu ya kuleta hekaluni
all those things so you can bring to the church so that the priests, so they can pray for you.
kwa wale mapristi walikuwa pale ili wakakuombee. Lakini kupitia kufa na kufufua kwa Yesu,
But through the death and the resurrection of Jesus,
pazia ya hekalu ilipasuka
the curtain of the church was split, and we're now free so that we may pray by ourselves, so that we may be forgiven, and we're able to be released, and we have been given the power to be called the children of God.
na tukakuwa uhuru kuweza kuomba peke yetu, na tukaweza kusamehewa dhambi, na tukaweza kufunguliwa, na tukapewa uweza wa kuitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo ukiwa uko pale unajihukumu, jua Yesu ameshalipa
So if you're there judging yourself, know that Jesus already paid for it.
yale yote unafikiria uko nayo,
All that you think that you have,
yale yote unaona ni kama inakutesa.
all that you think that you're making you suffer, I want you to believe that Jesus already paid for that.
Nataka waamini ya kuwa Yesu ameshalipa. Pale msalabani yote yalikuisha.
On the cross, it was all finished.
Mateso unayopitia, mahangaiko unayopitia, magonjwa unayopitia, maswali ambayo uko nayo bila majibu,
All the problems that you're going through, all the suffering that you're going through, all the sickness that you're going through, all the questions that you have without answer, at the cross, Jesus had finished it all.
pale msalabani yote yalikuisha. Pale msalabani Yesu alisema nimelipa yote.
At the cross, Jesus said he had paid for it.
Haijalishi dhambi yako ni kubwa namna gani.
It doesn't matter how big your sin is.
Biblia nasema dhambi zetu hata zikiwa nyekundu kama damu,
The Bible says, even if our sins are as red as blood, he is going to forgive us.
yeye atasamehe. Yeye ni mwaminifu.
He is honest.
Yeye anatupenda.
He loves us.
Yeye ni Baba.
He is a father.
Kwa hivyo kinachohitajika kwako ni kuamini tu.
What is needed to you is just to believe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Najua kuamini sio rahisi.
I know it's not easy to believe.
Watu wengi ni Wakristo, lakini kuna mambo mengi bado inawasumbua, hawaamini ya kuwa Yesu anaweza yote.
So many people are Christians, but there are so many is still disturbing them. They're not able to believe that Jesus is able to do it.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise be to God.
Ninakumbuka wakati moja ninapoongea kuhusu imani, sio kuongea tu, na nilimwambia Mungu kila wakati ninapokumbuka nikipeana neno
I remember one time when I speak about faith, I'm not just talking. I told God, every time that I remember while I'm preaching, I'm going to give people a testimony so that people can know the things that we tell them.
nitawapatia watu ushuhuda ili watu wajue maneno ambayo tunaowaambia sio kuongea tu, tuliyapitia, tunajua uweza na nguvu na ishara na miujiza ambayo Yesu anaweza akafanya
We're not just talking. We went through this. We know the power and the strength and the miracles. And the miracles that Jesus is able to do for those that believe him.
kwa wale ambao wanamwamini. Kuna kipindi nilikuwa mgonjwa,
There was a time that I was very sick.
familia yangu walikuwa wanajua imeisha.
My family knew that I was not going to make it.
Wale watu walitoka Kongo wanajua
Those people that come from Congo, they know.
Kongo ICU iko pande hiyo
In Congo, the ICU is on this side,
na salle d'operation iko pande hii.
and the operating room is on the other side.
Wametengeneza hivyo.
They made it that way so that if you have an operation done
Ikiwa unafanyia operation na ilikuwa na complication, hali yako sio nzuri,
and you had a complication and your health is not so well, they're going to take you from this side and put you to the other side and take you to the ICU side.
watakutoa huku na kupeleka hiyo side, pande hiyo ya ICU. Mimi nilipitia katika hiyo hali
I went through that problem
na nikapelekwa ICU.
and I was taken to the ICU.
Na huko Kongo mtu wako akiwa ICU
And in Congo, when you have someone in the ICU, you're not able to see them.
hauna na uwezo wa kumuona. Utakuja tu asubuhi, kama vile mnaona pale peko fasi, tukitoka mnaona hii mlango,
You're just going to come in the morning, just like you can see that door on the other side.
pande nyingine kule kuna mlango.
On the other side, there's another door.
Hapo katikati ndio familia watu wanakuja.
At the middle, that's where the family can come.
Kuna space kubwa ambayo imeachwa hapo.
There's a very big space left in the middle.
Mkifika asubuhi, daktari anatoka upande huu wa ICU,
When it gets in the morning, the doctor comes from the ICU side, and he stands right there with a book, and he starts calling out names.
anasimama pale na kitabu, anaanza kuita majina. Micheline, nyinyi ambao mlikuja juu ya Micheline mnasimama,
Micheline. You that came for Micheline, you stand up and you say, we're here.
mnasema tuko hapa. Anawapea ripoti.
And he gives you the report.
Micheline ako tu hivyo,
Micheline is the same way.
bado situation yake haijabadilika.
Her situation has not changed.
Mkimaliza hivyo, mnaenda kando, wanaita mtu mwingine.
When you're done that way, you're going to go on the side and they're going to call someone else.
Familia yangu ilipitia hiyo hali,
My family went through that problem.
haikuwa mchezo wapendwa.
It was not a joke.
Unaendaka asubuhi, unaamka asubuhi kungali giza,
You would wake up in the morning when it's still dark.
unaenda mahali unaenda mtu mwenyewe haumuoni,
You go somewhere and you can't even see the person you're going to go see.
unapewa ripoti ambayo hujui kama ni kweli.
You are given a report, you don't even know if it's true.
Hata nguvu ya wewe kutoka pale uende kazi hauna.
And you don't even have the strength to leave and go to work.
Mwili imeisha nguvu.
Your body does not have strength anymore.
Na sio siku moja, sio siku mbili, sio tatu, sio wiki moja, sio wiki mbili.
And it's not for one day. It's not for 2 days. It's not for 3 days. It's not for 1 week. It's not for 2 weeks.
Huyo mtu ako tu ndani, haumuone.
That person is still in there. You can't see them.
Lakini kilichosaidia familia yangu
That what helped my family is faith.
ni imani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Kilichowapa nguvu na kuwashikilia ni hiyo imani ambayo ninawaambia mmuamini Yesu.
What gave my family strength is the faith that I'm telling you to believe in Jesus.
Walikuwa nakuja asubuhi, wanashika ukuta,
They would come in the morning and they would touch the wall and they would pray and they tell God, we can't see her.
wanaomba, wanamwambia Mungu hatumuone. Na huyo ambaye anatupea ripoti
And he who that's giving us the report, we don't know if it's true, but we believe in you.
hatujui kama ni ya kweli, lakini tunakuamini wewe. Sisi hatujui mahali amelala, hatujui kama bado anapumua, lakini wewe unajua.
We don't know where she's sleeping. We don't know if she's still alive, but you know.
Haijalishi atakaa mwaka kule, lakini tunajua Mungu hautatuaibisha.
We don't know if they're going to stay there for a year, but you know that God, you're not going to leave us.
Wewe utaendelea kutusaidia.
You're going to keep helping us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise be to God.
Waliendelea kukuja, wakaendelea kukuja, wakaendelea kukuja.
They kept coming. They kept coming. They kept coming.
Wale walikuwa wadhaifu waligonjeka.
Those that were weak, they got sick.
Wengine walitaka kufa hata kabla mimi nikufe,
Some of them almost died before I could die, because they did not have the hope that I could leave that place, because I was in the ICU for a very long time.
sababu hawako na matumaini kama nitatolewa tena pale, sababu nilikaa siku nyingi ya ICU. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Amen.
Lakini huyu Mungu ambao tunamtangaza, huyu Mungu ambaye ni mwaminifu, huyu Mungu ambaye anayesikia kilio cha watu wake,
But this God that we announce, this God that's faithful, this God that hears the cries of his people,
huyu Mungu ambaye anasema niite nitaitika.
this God that says, call unto me and I will answer.
Siku moja aliwatendea miujiza.
One day he did a miracle.
Amen.
Walikuja asubuhi kama kawaida,
They came as usual in the morning.
waliposimama pale wakaambiwa Micheline, wakasimama wakawaambia Micheline anaendelea vizuri, na leo tutamtoa ICU, tutampeleka huko kwa hall, mtaenda kumuona huko.
When they stood there, they were told Micheline. They stood up. They were told Micheline is doing good. And today she's going to leave the ICU. We're going to take her to the hall, and you're going to see her.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nilipotolewa mahali pale,
When I was removed from that place,
nilikuwa mifupa kama ile mifupa ya Biblia ambayo inasema ilikuwa imekauka,
I was very skinny.
mifupa ambayo imekauka.
I was very, very skinny.
Ni hivi picha zilikuwa zimepotea.
It's just because we lost the picture.
Hata hiyo picha ungeona ungesema ni mimi.
If you could have seen that picture, you wouldn't know it was me.
Ilikuwa ni maiti, ni kale kapumuzi tu Mungu alikuwa bado analinda,
It was just a small breath that God was keeping.
lakini mwili ilikuwa mifupa mikavu.
But the body was just bones.
Lakini huyu Mungu ambaye ninawatangazia,
But this God that I'm announcing to you,
huyu Mungu ambaye hashindwi na jambo lolote,
this God that is not defeated by anything, he started giving me meat.
alianza kurejesha nyama, akaanza kurejesha nguvu, akarejesha urembo, akarejesha upako.
He started giving me strength. He started giving me beauty. He started giving me,
Na siku ya leo niko hapa ninakuhubiria.
and today I'm here preaching to you.
Kwa hivyo ninapoongea kuhusu imani,
When I start preaching about faith, it's not because it's being written in the Bible.
sio tu sababu inaandikwa katika Biblia. Mimi najua imani na kazi ambayo inafanya.
I know what faith can do.
Kwa hivyo kama kuna shida inakusumbua,
If you have a problem that you're going through,
kama kuna matatizo inakulemea,
if you have a problem that's a burden to you,
kama kuna mambo ambayo uko nayo hauna solution,
if you have problems that you don't have a solution for, believe in God.
mwamini Yesu. Mwamini Yesu.
Believe in God.
Mwamini Yesu.
Believe in God.
Atakupanguza machozi, atabadilisha situation yako, atakupatia kile unataka, sababu yeye ni Mungu mwaminifu.
He's going to wipe your tears. He's going to change your situation. He's going to give you what you need because he's a faithful God.
Naomba tuweze kusimama.
I want us to stand up.
Unapotafakari shida zako, unapotafakari ni nini inakusumbua, unapotafakari maswali ni gani ambayo hauna majibu,
When you think about your problems, when you think about what you're going through, when you think about the problems that you don't have answers to, I want you to tell Jesus that I believe in you.
nataka mwambie Yesu, ninakuamini. Ikiwa alimtendea Mama Micheline, ikiwa alifufua Mama Micheline,
If you did it to Mama Micheline, if you were able to rise Mama Micheline, I know you can do it for me too.
najua na mimi utanitendea. Naomba tuende mbele za Bwana.
I want us to go before God.
Nena jambo mbele za Mungu.
Say something before God.
Mwambie Yesu, ninakuamini.
Tell Jesus, I believe in you.
Mwambie Yesu, unaweza.
Tell Jesus you're able to do it.
Naambia Yesu, najua utabadilisha.
Tell Jesus, I know you can change it.
Oh Baba mwenye enzi, mfalme mwema, mwaminifu, Baba tunakuamini.
Ninakuamini maisha yangu haitakuwa jinsi iko siku ya leo. Utanibadilisha, utanipeleka kiwango kikubwa, utaniinua, utanipigania, utanitetea Bwana wa rehema, utanileta katika njia yako.
Baba tunatambua uweza. Baba tunatambua nguvu. Baba tunatambua mamlaka ulio nayo.
Mambo yangu itakuwa salama, mambo yangu ambayo ninaamini itakuwa salama, kazi yako ambayo tunaamini itakuwa salama.
Tunatambua kazi uliyoifanya pale msalabani. Tunatambua kufa na kufufuka kwako, Muumba na mkombozi wetu.
Oh Yesu Kristo msaada, wewe ni Baba, wewe ni tumaini, wewe ni msaada, wewe ni jibu, ngao ya ukweli, muweza yote, Baba wa ukweli, mfalme wa Baba wa yote, Baba wa mamlaka yote, Baba wa mamlaka yote, utawala ni wako, mamlaka ni yako, rehema ni yako, fadhili ni yako, Baba wewe mfalme, wewe msaada, wewe ngao ya ukweli, kama wewe
Oh Yesu, unaweza. Mungu wetu unaweza. Baba yetu unatenda. Baba kumbuka yule mama. Baba kumbuka yule kijana. Baba kumbuka ile jamii ambayo inateseka, ambao wamepoteza tumaini, hawajui wafanye nini. Baba uwakumbuke. Baba uwatendee, wasaidie watu wako kukuamini, wasaidie watu wako kujua ya kuwa wewe unaweza, wasaidie watu wako kujua ya kuwa wewe unatosha, wasaidie watu wako kujua ya kuwa wewe unafungua.
yako, baraka ni yako, baraka ni yako.
Oh Mungu mwaminifu, Baba tunakutegemea.
Wewe ni Baba, wewe ni tumaini, wewe ni msaada.
Baba tunakutegemea, mfalme wa ajabu.
Asante Mtakatifu watakatifu wote, mtakatifu wote.
Asante Muumba mwema. Asante Yesu. Asante Baba kwa upendo wako.
Oh, ninakushukuru Bwana sababu unapenda kutenda mema.
Asante kwa uaminifu wako.
Kama si wewe Bwana, ingekuwaje leo?
Asante mfalme wa amani. Asante Yesu. Kama si wewe Bwana ningekuwaje leo?
Oh, kama si wewe Bwana, ingekuwaje leo?
Asante Yesu Kristo. Kama sio kufa na kufufuka kwako ningekuwa wapi? Si wewe Yesu Sio kufa na kufufuka kwako, mwana wa Mungu aliye hai, tungekuwa wapi?
Yes, Lord.
Baba, tunahitaji uwepo wako katika maisha yetu.
Ndio Bwana.
Baba, tunahitaji neema yako katika maisha yetu.
Yes, Lord.
Baba, tunahitaji upendo wako katika maisha yetu.
Yes, Lord.
Tupe neema ya kukuamini wewe Baba.
Ndio Bwana.
Tupe neema ya kuamini kufa na kufufuka kwako.
Yes, Lord.
Tupe neema ya kuamini kazi uliyoifanya pale msalabani.
Ndio Bwana.
Kumbuka yule mama anayeteseka. Kumbuka yule baba anayeteseka. Kumbuka yule kijana anayeteseka. Kumbuka wale wagonjwa wanaoteseka. Kumbuka yatima wanaoteseka. Kumbuka wajane wanaoteseka. Kumbuka wafungwa wanaoteseka.
Yes.
Wote wanaokata tamaa, Baba, uwarejeshee tumaini, maana una uweza na una nguvu. Asante Baba kwa wote ambao wanatufuata wakiwa mbali na karibu. Kutana na hitaji ya kila mmoja Bwana.
Yes, Lord.
Kutana na kilio cha kila mmoja Bwana.
Ndio Bwana.
Na zaidi ya yote tunaomba kwa ajili wale ambao hawajaokoka, wale ambao hawajapeana maisha yao mikononi mwako.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Baba uwaokoe, Baba uwafungue, Baba uwakomboe, Baba uwakumbatie, Baba achilia neema katika maisha yao.
Yes, Lord.
Baba, tunakutukuza, tunasema ni asante. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa yote ambayo umetenda katika ibada ya leo. Asante kwa yale ambayo unatarajia kutenda mchana wa leo. Asante kwa yale ambayo unapanga kutenda kesho. Baba, tunakushukuru.
Ndio Bwana.
Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, maana wote waliokuja siku ya leo hawatarudi jinsi walivyokuja.
Yes, Lord.
Maana Baba utatenda mema katika maisha ya kila mmoja.
Yes, Lord.
Maana Baba utajibu swali ya kila mmoja.
Ndio Bwana.
Maana Bwana utakutana na hitaji ya kila mmoja aliye mahali hapa.
Ndio Bwana.
Tukuka Baba ukiwa katika kiti chako cha enzi, kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.